Hi guys, welcome to the Stories of Our Lives show, episode 1. And as you can see today, I'm literally chilling with the big boys.
Gang gang.
Wababas ndio sisi hao.
You want to bam bam.
And today, we want to talk about our childhood experiences and memories, what we went through and what it taught us. But guys, first things first, let us introduce ourselves. So you say your name and what you do.
What's up, gang gang? I go by the name of MC Nice the Baddest. I'm a content creator, actor, MC, hizo tu.
Okay. Hey guys. Yeah. I go by the name Grayson. Yeah. I'm a student by the way. Yeah.
Toto.
When is studio? Oh.
Yeah.
Gege.
Sawa, acha introduce. Silence for the big man. Sasa nzi mwenye nakuona ngapaya ama mdaniita Kuyanda.
Kuyashi.
Ama Kuyash. Hiyo hiyo. Naitwa Bayan Kuyash. Hapo sasa. Next.
I'm Janet. I am a student.
Haukuwa umejiintroduce mse? Oh.
I didn't say my name. I'm a student, I'm a fashion enthusiast, I'm a content creator, and an upcoming journalist.
Oh, sawa. Eish. Ngoja, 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 sijasema, sikuwa nimesema ya yangu.
Wow.
Sikuwa nimesema yangu.
Yeah.
Mimi hizo zake plus me ama man. Unajua yaja mi ni man. Na hizo zenye amesema zote plus gani kuna ingine?
Hapana, ama ni sawa.
Tunaweza endelea.
Uh-huh.
Blue yako.
Aspiring husband.
Photocopy copy.
Ah, yo mazee, fala mjanja Spakei. Ama mazee mimi ni poet MC. Nini ingine mazee, mi student. Student kweli. Wa.
Mel, hapo kwa Mel sijui mbona mnasahau.
Photoman. Male.
Unajua siku hizi sijui kuna binary, sijui hizo zingine.
Yeah.
Mimi ni straight. I'm straight. Mazee.
Yeah.
Mm-hmm.
Tumemaliza.
Oh, so guys, since it's the Christmas season, tuanze na Christmas experiences zetu. So how did you guys used to celebrate Christmas and how do you think it has changed now?
Hey, yeah.
Wewe anza na yako.
So sisi,
Anataka sikie zetu tunatukopi.
Nataka kushikanisha.
Yeah.
acha nianze.
Tunatukopi.
Sisi, mimi personally, how we used to celebrate Christmas.
Yeah.
Number one, kama hatuna nguo, hiyo ilikuwa tu beef na parents.
Kabisa.
Lazima number one tubaiwe nguo. Hata nakumbuka there was a time I was in class 4, nilibaiwa kiatu like it was in October, nilibaiwa kiatu na nilikuwa naivaa every day nikitoka shule napima just to make sure inanifit, because at that time Christmas was very important. Si ka sahii hata kama una nguo haujali.
Mimi sasa mzazi alinibaia nguo kidogo tu fight hapo ndani. Sasa maana ananiaibisha.
Yeah.
Anibaiaje nguo siku ya Christmas?
Yeah.
Na mpaka ananiwekea ananitolea asubuhi. Hizo ni gani? Siku hizi watu wafanyangi hiyo bana.
Yeah.
Ai.
Wewe wacha bana. Unajua sisi tulikuwa wengi kwetu. Sasa ni ile ukibaiwa nguo, mtu mwenye sasa hutaki yako ichafuke haraka, unatoka nje ucheke yenye sasa amevaa kwanza.
Oh.
Bebe, tulikuwa tunafanya hivyo.
Ama mnaenda church. Mnaenda church.
Unachungulia.
Ukirudi sasa
Lakini hiyo kitu saa zingine ilikuwa mbaya, unaweza toka hivi upate wasako na mangongori ngori huko.
sasa
Fashion moto moto.
Nashindwa unaenda kuvaa nini bana?
the funniest experience kwangu ni ile yenye nimetoka nilipata bro amevaa yangu. Sasa unamshika kutoka church mkienda hadi home.
Like me the other Christmas nilikuwa watu wadogo nimeona hapa mtaa, watu wameng'ara like literally watu wote wameng'ara.
Usichafue bana.
Then katoto kingine kadogo kanauza mwenzake. Kwani wewe huvai? Kwani mtu amebaiwa nini?
Ki umevaa nini? Umevaa hizi.
Sasa hiyo mtu mwingine anaona amepiga luku yake mpaka
Waze
Eh.
look master.
mpaka mimi na feel wazazi nafaa kwanza watoto wadogo inafaa
Mazee.
Yeah.
waitanange meetings zikifika hizo siku kadhaa, wajua wananunulia watoto wao nini.
Jo.
Yeah.
Juu watu wengine wana feel wako out of place.
Mazee.
Unapata mtu yeye amevalishwa hapo gumboot na
By the way, kwanza wazazi wetu, mimi kwanza kuna hii tabia mzazi wangu alikuwa ananibaia kangua hapo hivyo. Anaanza kuniambia marafiki zako what a nice, what a nice.
Uko sure ama?
Marafiki wanaenda ku nice wewe. Wanacheka hiyo kiatu sijui ni gani, imefanya nini.
Saizo amekubaia suti alafu uko na gwanda ya futa hapo hivi.
Ndio hiyo bas, na kaspoti.
Mzee, uko na
Eh.
umevaa hapo hivyo boots manze.
Saa hiyo suti ni
Umepigisha boots za futa.
Wewe na Chris
straight.
Eh.
Suti ni straight. Unachekwa mpaka unasikia kulia.
ukiangalia mguu wewe na Cristiano hapa hapa. Lakini luku wewe na msema news.
Hata Anisa kwa saa juu yake na kwa fitting iko sawa.
But at least walikuwa wana
Nimepigwa pasi.
Eh?
try.
Ah, walikuwa wana try but walikuwa wana
Try now na try.
Try.
overdo.
Kujaribu nao alikuwa anajaribu.
But ilikuwa kuoverdo. Sasa sidhani kama kuna msee.
Mm.
Wewe unaweza buy mtu wako suti sasa hivi ati ni nguo ya Krisi.
Si saizi times zimechange. At that
Mm.
Inategemea pia.
time suti ilikuwa fashionable. Si ka sahi.
Tegemea pia suti ni gani. Unajua juzi nimeona msaa ameshona hapa suti na nini hii material ya night dress. Si uongo, na ni mzee mkubwa.
Bebe. Bebe.
Anatembea na hadi ameweka koti iko na zip.
What if that is fashion to him?
Ah.
Kama hiyo ni fashion yake, watu wako different.
Hapana, no fashion hapana bana.
Inabidi tuwaelewe.
What do you understand by the word fashion?
Fashion ya siku hizi ina get out of hand.
What is comfortable for you?
Not for you.
Eh?
You're
Ama ni
Okay.
not dressing for you.
fashion lies in the eye of the beholder.
Unajua?
Sawa basi, tuseme hivyo basi.
You're not dressing for you, no.
Uh-huh.
Watu wanasemanga you're doing something for yourself. Literally sio hivyo. Juu ukivaa nguo si ati ni wewe unajiona kwa hii barabara.
Umetoka huko
Sisi
Si ndio?
uonwe.
tunakuona.
Umetoka huko uonwe.
Hapana. Mi bora niko
Si you need to look.
Hapana.
comfortable.
What's the meaning of being presentable?
Hapana. Eh?
Presentable kwangi to you.
Si basi ungevaa ukae kwa nyumba.
Hata mimi nikiwa kwa bafu nikioga na kuanga presentable to myself.
Ndio.
Nili basa siwezi toka nje kwa wazee hivyo.
Eh? Eh?
Aya, sawa basi.
Eh? Juu niko comfortable.
Niko
Sawa.
Ai.
comfortable.
Ni sawa. So now tuongelelea about the games we used to play. Eh?
Okay.
Hatuziongelelea childhood bila mchezo. Tulikuwa tunacheza games, eh?
Oh, of course.
Police and
Course.
Eh?
robber.
Mm.
Police and robber,
Extender.
Extender.
extender. Mi hadi
Hey.
Like wait, unaona tunafaa tuweke hapa boundaries like nyinyi mlikuwa ghetto gani?
nishaivunjika mkono tukicheza extender.
Eh.
Oh.
Oh,
Bano,
Sasa nasikia
by the way.
lakini hii nayo niko sure ilikuwa kila mahali
mnasema
Eh,
bano.
Bano, of course.
bano.
Bana na ilikuwa kila mahali.
nyinyi ghetto yenyu mlikuwa mnaita ni police and robber.
Bano.
Eh.
Nyi mlikuwa mnaita?
Sisi kwetu ni Godanasinya.
Hii ni ghetto gani tunafaa kujua?
Godanasinya.
Hadi
Hii ni ghetto gani?
Sinya ni mapolisi,
Sinyani polisi.
Mapolisi.
majege.
Oh, ni
Goda ni mwizi.
Mwizi.
mwizi. Oh.
Za police and robber.
Alafu kuna icho.
Ni kama wengine wanaita brikicho hide and seek.
Na hicho.
Oh.
Ah,
How?
Aje.
Ah,
aje, hakuna
Aje.
Kwanza sick ni nini?
bana.
Sick ni nini?
Mm-mm.
Seek ni ugonjwa. Ugonjwa.
Sick. Hide.
Na sick nani hapo?
Ngoja. Oh, hiyo ni brikicho.
Ai.
Si ndio?
Brikicho.
Ai.
Eh?
Wanaita
At hide and seek.
Banture.
Hide and seek.
Brikicho zenyu mlikuwa mnaenda mna exchange manguo and then sijui ukisema
hiyo ni kuoverdo.
Umeua nyungu.
Nguo gani?
Sa hiyo ni hide and seek.
umeua nyungu.
Nguo gani sasa?
Ah!
Nguo gani?
Hiyo ni hide and seek sasa.
Ah, ah, si ndo mtu auwe nyungu mna exchange manguo.
Hiyo ni hide and seek.
Ai.
Brikicho si ulikuwa unacheza, eh?
Then
Like unacheza brikicho unaenda kujificha.
Eh?
Mzee anakutafuta akukosa, wewe kumbe ulisahau ulikuwa unacheza brikicho. Umeenda kucheza game nyingine.
Wanakupata kwa futa, wanasema ala.
Wakupata unacheza futa mahali huko.
Ah, kwa futa kuna hicho bonango tu.
Eh, choboa.
Choboua. Ai.
Na siku hizi
Kai.
Eh.
Eh?
ni kama hizi vitu zina change jina, zinaanza kupewa vitu zingine.
Zina evolve.
Kama kuna siku nimesikia madem fulani wanaitwa machoboua.
Zina evolve.
Eh?
Ah.
Mtaa wetu kuna madem wanaitwa machoboua.
Ona?
Wanafanyanga nini?
Like machoboua
Yeah.
Mm.
ni hao madem wa mbogi.
Oh, oh,
Ai.
Like
Umetuchanua bro.
oh.
makatangere, like wale wenye ukiwaambia ni aje sina form.
Thanks, thanks. See.
Wanakata ngerem. Oh.
Thanks.
Okay, hapo umetuchanua.
Ngerem ni nyege.
Oh!
Oh.
So wanakata ngerem.
Kuna hii ingine tulikuwa tunasema aje? Afe, afe, afe na
Afe na rainbow. By the way, lakini mbona ulikuwa unacheza
hiyo mtu amerushwa.
Ilikuwa ya madem.
game za madem?
Amerushwa.
Eh, wewe ulikuwa unacheza game za
Ilikuwa ya madem.
Hiyo ni game za madem man.
madem. Bias.
Umesema wewe ni male.
Eh? Eh, na amesema yeye ni male.
Nilisema wewe ni male. Na nilisisitiza hiyo part
Eh.
Haya, haya, eh.
nikashindwa mbona.
Kila msaishi maisha yake.
Upangwingwi?
Male.
Isipangwingwi.
Sawa.
Ah, ni sawa.
Lakini talking of games, sijui
Weka mipango hapo.
Kuna hii game fulani tulikuwa tunacheza, sikujui jina, but tulikuwa tunateka kamchanga and then unaweka kijiti.
kama mse
Then tulikuwa unatoa hii mchanga.
Ah.
Oh, unakataa, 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 unakataa.
Ole wako kijiti
Unakatoa hivi.
Uangushe.
anguke saa hiyo unatoa hiyo mchanga.
Oh, nimekumbuka.
Na ijaipata jina, ijaipata jina.
ile unakimbiza hadi unashika msee.
Oh, eh.
Alafu unasikia ati mnafaa kushika hii mtungi, unapata mtungi ilienda.
Eh,
Ama wacha ya mtungi was easiest. Like growing up ilikuwa kama boy unaogopa madem.
eh.
So tocha ilikuwa ati ukiangusha
Mazee.
Lazima ushike dem.
ushike dem.
Au.
How even mazee?
Watu wataniona aje, eh?
Si ni kama venye ulikuwa unaekwa na mwalimu kwa nini desk iko na mademu wawili hautaki kukaa.
Unawekwa katikati ya madem.
Unawekwa.
Mazee.
Unachora mstari bana.
Saa hizi unaletwa, mimi niweke room yenye iko na wasichana peke yake.
Usipite hapo bana. Eh?
Furaha yangu.
Saizi
Talking of games, sijui kama msanii anaweza kumbuka hiyo design mlikuwa mnacheza games, then unaitwa unatumwa mahali.
Unatuma.
Eh, tulikuwa ina bore.
Unaenda kwa duka, unafika kwa duka umesahau hadi kitu ulitumwa.
Like
Juu umeingilia
Aki, unataka tu urudi ucheze.
Na nani ashaiambiwa no more than less?
Ah, kila mtu, kila game yangu.
Ama game ni yangu, game ni yangu.
Game ilikuwa ya mwenye ball.
mwenye ball,
Si ulitaka nikuje kwenyu?
Game ni yangu.
mwenye futa.
Game ilikuwa ya mwenye ball.
sasa mtaa yetu no more than less ulikuwa ukiambiwa hivyo, unajua sasa wewe umeanza kuwa mse mbigi. Wewe ni mse unafaa kuwa na responsibility sasa.
Wakikuona
Maze, jua ni mbaya.
Ama msemtiaji.
ukiona unaanza kusikia no more than less.
No more than less.
Wewe
Ati inaweza ingia game. Ah, ah, no more
Ushai kuwa wewe
No more than less.
than less.
no more.
ndio ule
No more.
No.
ama game imeisha.
Eh, ama game ni yangu.
Maze.
Si
Game ni yangu,
Game ni yangu.
ulikataa niingie kwenyu?
game ni yangu.
Si ulininyima sijui nini?
Eh,
Eti game si yangu, game ni ya ule.
Eh? Eh, ah, bas.
Ah.
So kunanga mtu alikuwa anataka kuaccept game ni yake.
game si yangu.
Game si yangu.
Game imeisha.
Hata game si yangu, game si yangu.
Sikia mimi nilikuja nikaingilia.
Ai, si mniambie tu basi hamtaki nikae kwa hii game yenyu.
Ah.
Alafu juu tulikuwa tunacheza, of course tulikuwa tunacheza excess.
Mm.
Lazima kukuwe na vile tulikuwa tunakasirisha parents and then kuna punishment, discipline. Eh? Eh?
Hapo sasa.
Hey. Eh?
Hapo
Hey,
Hey.
usiongee.
We.
mimi nakwambia kuna time nilikuwa naona ni kama mama yangu si mzazi wangu.
Hapo usiseme.
Hata unasema utatoroka.
Eh?
Eh?
Bwana wangu mama nikaa kuwa mzazi wangu at times. Hey, wewe.
Mzazi anakupiga mpaka unaamua, hapa itabidi tu ni faint bana.
Unaweza kwani si
Unaweza kuza
Ai.
kwetu hapo.
Aki.
Na una faint kwa nani?
Kwani umeadoptiwa?
Una faint kwa nani? Una faint kwa nani? Nani amekupea ruhusa ya kufaint? Wewe.
Eti nyamaza ama nikuchape.
unapigwa mpaka unaweza kujiuliza ni kibeti ya nani umeiba.
Aki. Na saa hizo tu ati ulisahau sijui kutoa vikombe kwa
Sasa
Kwa meza.
meza ukaenda kucheza.
Imagine, imagine.
hiyo anakugonga na anakuambia usilie.
Unapigwa war. Yani eh.
Alafu hakuna kitu mbaya kama
Tunyamaze ama akuchape.
Alafu
mzazi akupiga while ako in the wrong, alafu akijua ukweli haizi apologize.
Haezi, haezi.
Hawezi.
Aje, aje.
Ati pesa yake imepotea na ni tu alimisplace.
Mbona ajishukishie?
Alafu umegongwa umegongwa and then finally anaipata.
Anaipata ja.
Haizi kwambia pole.
So my mom alikuwa anajifanya like akishakutandika hivyo, labda kayo ni ndio ilikuwa imesongeshwa, alafu aipate baadaye. Haizi kubali ati hii ni makosa yake. Haizi, si hata umerudisha.
Umerudisha pesa? Umerudisha?
Si hata umerudisha, anasema, "Mbona nilikukataza nikiweka vitu hapa ukizitoa unazisongesha?"
Sijui.
Eh.
So bado makosa ni yako.
Makosa ni yako.
Bado ilikuwa tabia kila msee.
Alafu kuna hizi facials fulani.
Msee ameweka hapo do.
Kuna hizi facials fulani zilikuwanga kama mgeni yako umefanya kama kosa ama unarukaruka kwa anko.
Unapigwa macho
Eh,
Na yuko pesa nini?
wewe, wewe.
Bas.
Unajua hiyo
Eh?
unaangaliwangwa.
stuff ya madhe kumove vitu ili work to my advantage.
Hmm?
Juu sasa nilijua si ananipiganga alafu anakuja naipata pali pengine.
Hmm?
So nilikuwa naiba hiyo do. Alafu siitumii, naiba naiweka mahali.
Unaisongesha mahali. Eh.
Naiweka mahali.
Eh?
Ndio in case nione hapo hivi kunaweza dhoka tuchapane vibaya, mambo ikuwe mbaya. Unaenda unajifanya unatafuta huko rudisha.
Eh, nani?
Lakini ukiona itafika kwa hiyo extent, ai, umepona.
Ai, ai. Isha happen bana, isha happen.
Kwani ni kesho? Shachapwa.
Eh? Isha happen. Eh?
Wa, by the way, childhood yetu ilikuwa fun.
Na notice tu ni mamas tu ndo walikuwa tu discipline.
Fun. Eh, wababa walikuwa wanatulia.
Mababa hakuwa na issues.
Eh.
Mababa hakuwa na issues.
Mabro alikuwa na discipline lakini ni moja once na hiyo
Eh?
In a while.
moja.
Eh, true, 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 true.
Eh?
Ile once in a
Ile once.
Utakuwa unasikia
blue moon.
Eh.
nimwambie, nimwambie.
Eh.
Nimwambie
Ai,
Niambie baba.
ama wewe nimekuachia babako
niambie baba.
Eh, we
sasa.
We.
ba.
Ah.
Ukisikia beb
Wewe ukisikia umeachia
Hiyo
bana.
babako.
step.
Ukisikia hiyo unasikia uambie
Ah ah.
Eh.
mama akuchape sasa.
Eh.
Mama mchape tu.
Eh.
Ni kama umeachiwa CID. Eh?
We
Eh.
Huyo.
Na since our memory was, as in our childhood was that fun, do you think hii generation ya sahi ina miss out?
wana miss out.
Ah, wana
Sana.
Wana
Wewe
miss out
miss out.
imagine mimi
bana. Mm?
Vitu mob sana.
nilipigwa na buda yangu mpaka kesho nafaa kwenda shule, madhe ananiambiaje? Ukienda shule usiambie watu ulipigwa na baba. Waambie ulikuwa unacheza ukaanguka. Ukaumia.
Eh?
Wale siku hizi watu wa siku hizi hawachapwi,
Watu wa siku hizi
Hawachapwi by the way.
Mpaka nasikia wivu.
hawachapwi bana. Eh?
Mpaka mtu ana cover up.
Na wasikilia wivu.
Mm?
Watu wanasikia manze.
Yaani wanakosa tu and then mzazi nawaangalia tu.
Ama unaambiwa enda tu kesho shule.
Mm?
Usiende leo.
Eh.
Like
Tusimchape atalia.
Eh, guy.
Mimi
hakuna kitu mbaya.
Enda kesho.
nasikianga sister wangu akiambiwa, wewe ile siku nitakushika wewe.
Eh, unashangaa ni lini?
Sijaiambiwa hivyo mimi.
Ulikuwa unashikwa hiyo saa.
Wewe siku gani?
Ati nini? Ati
Anasema wewe
Eh?
wewe ile siku nitakushika vizuri.
ile siku ndakushika naweza shakushika.
Eh.
Eh?
Wewe. Mimi nakwambia ulikuwa unafanya makosa hivi. Nani kwanza kuna design ulikuwa unaitwa. Ukisikia tu umeambiwa, hebu kuja hapa.
Eh, kuja hapa, bas.
Kwanza kulikuwa na ile design, mzazi anakutegea hivi anakwambia Kuja kuja baba, kuja baba, anakutuma kwa duka.
Heri nyi
Unafikiria amekusamea.
Eh.
Unaenda kwa duka una kumbe alisahau. Mnakaa kaa hivi jioni ndo huyo umetoa nguo unaenda kupiga shawa. Ha, mama ni nani? Ndo huyo anakunyorosha wewe.
Ukiwa ndeve kana ingia hadi kwa bed.
So guys, najua we all miss being kids because right now sisi wote tuko above 18, we are adults and adulting is hard, eh?
Ngori.
So nataka mniambie how is adulting for you guys?
Siku rahisi. Siku rahisi.
Hmm?
Siku rahisi.
Adulting ni ngori mazee, majukumu
Adulting.
Mm?
Ni
zinakaa.
Eh, eh.
kungumu.
Eh?
Adulting ni scam.
Ni kungumu.
It's a scam, yes. It's a scam.
Adulting ni scam.
Na by the way, sasa tukuwe serious.
Eh?
Sasa tumeongea kuhusu
Ah, wewe bana.
Kuhusu ukubwa.
adulting, eh? Nini Christmas ni nini by the unajua?
What is Christmas?
Eh?
Eh?
What is Christmas?
Ikifika ni kutoa pesa yako, what is
Christmas is birthday.
Juu
Christmas?
Eh?
Eh?
sasa kama happy birthday tunajua ni keki.
Eh?
What is Christmas?
Nguo mpya.
Kwa nini?
Chapati bana.
Kwani nakaanga uchi hizo siku
Mpya gani?
Ulisikia wapi?
zingine?
Eh?
Nguo ni ya kufunika mwili.
Chapati bana.
Si ndio?
Si unafaa
Eh?
Funika tu mwili.
mpya once in a while na unafaa uifanye during
Ya nini? Sio siku
Oh,
Eh, once in a
ya
Christmas.
while
once in a while.
Christmas.
Once in a while, but si
tunaweza buy hata
Eh?
Christmas.
August.
Eh,
Eh?
Tunaweza buy hadi Labor Day.
wewe. Eh?
Eh, but si Christmas.
Kwani
Lakini kama ni mzazi wako anakubuyia hiyo Christmas.
woshaona siku ya Labor Day watu wameshonisha mashati za purple kama Atwoli?
Unajua Christmas bora tu nguo ni safi bana.
Holo. Nani? Nani?
Eh?
Bora nguo ni safi.
Nani?
Bora nguo ni safi.
Bora nguo ni safi.
Si
Eh?
Ah, bora nguo imefunika mwili.
ndio?
Ah, bora imefunika
Eh.
Hata kama si safi.
mwili bana.
Unajua kuna saa zingine inafaa.
Haya, mshasema.
Eh?
Unajua hata maji pia huku siku hizi tunanunua.
Manze?
Aki,
Hiyo pia ni
Alafu
sahii kila
issue.
pia talking
kitu ni kubuy.
Ni issue.
of that, pia saa hii hatufuliwi.
Mm?
Aki.
Eh, wa ngori.
Wa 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 wa.
Ni kama sasa hivi niambie venye ukiwa mtoi, ukiwa na uchafu kwa mdomo mzazi anafanya hivi mate.
Alafu hey. Ah,
Anakuja
Eh, anakuja na
kutoa.
kupanguza.
kutoa.
Ah.
Ai, hii wapi?
Uniambia sasa hii akuja ati ah.
Kalime.
Sahii
Ah, no bana.
Kalime.
wezi.
Ai.
Ah, and now that sasa sisi wote
Saizi wewe ni mubaba.
Can't bana.
tumekuwa watu wakubwa,
Incest.
nataka mniambie.
Ngoja tucheke, ngoja tucheke. Ah, tuanze kucheka wase.
Really?
Acha.
Okay, now nataka mniambie lessons you guys learned during your childhood, or rather right now unakanga tu hivi una realize kama si childhood yangu by the way singekuwa nimefika hapa mahali nimefika.
Eh?
Mimi bado nafunzwa na ulimwengu.
But bado kuna ile yenye kitu uli go through childhood yenye saizi inakusaidia just to go through life.
Unafunza na ulimwengu.
I want to know what is that one lesson yenye wewe ulilearn.
Mimi labda tu tuseme tu resilience tu, yani kuvumilia.
Chill, chill, chill bro. Hiyo kitu umesema hiyo.
Eh?
Rizi?
Hiyo.
Kuvumilia.
Bana.
Kuvumilia.
Oh, uvumilivu.
Oh. Nilikaa nimesikia vitu zingine
Uvumilivu.
Eh, uvumilivu manze design moja juu ukiwa mtoi manze ulikuwa unaona wase wengine wana get like wako na access to some other things zenye wewe upate, so
zenye wewe una
Mm.
inabidi tu umevumilia, una learn how
ukalearn to live,
Eh.
to live without them and find your own happiness without them.
Mazee. Mm.
Mm.
Na nafeel hiyo ndo kitu pia saizi inatusaidia pressure hii pia pressure yenye iko
kusurvive.
Mazee.
Ah, si ndio?
sahii maybe sisi haijatufikia hivyo sana cause tulishazoea ku deal with what we had na kukuwa contented na hiyo.
Mm.
Anyways guys, thank you so so much for watching. I hope you guys have had as much fun as we've had over here, and we would love to hear from you about your childhood experiences too.
Ndio.
So go ahead and tell us on the comment section.
Hapo chini bwana. Don't forget to subscribe. Finya hiyo kitu.
Bana.
Hapa one, hapa down,
Subscribe,
Mhm.
hapa down.
subscribe, na ucomment.
Cheki, hapa down. Hapa, hapa, hapa down. Cheki, wazi.
Usisema hamkuona. Ni hapa, hii ya red.
From us to you guys, it's adios.
Bye.
Peace wadau.
Peace out. Thanks.
Tumemaliza, tumemaliza.
Hiyo design sasa.
Kafunga ba.
Wa, cheki cheki hadi simu ilikuwa inalinge tu spoilia sound.
Kiidi Usikate waone tumeenda.